Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mgoba the name Jack MC the Super Genius bwana, SNM 55 plus 255 Bongo Tanzania. Ibana tuna support harakati wanangu, tuko mtaani na nini, shaambia sana na maisha, manake tunazingatia maisha zaidi au vipi? Sasa leo nimetembelea pande za Bwanga, yeah, niko wilaya Chato mkoa wa Geita wanangu. Sasa ukizungumzia harakati basi harakati zimelala hapa wanangu, wanafanya kweli unajua. So niko maeneo haya nini, kuna mwanangu mmoja hivi anafanya shughuli ya kutengeneza masofa anaitwa Ngayunga the best. Utamsikia moja kwa moja au vipi? Mwamba maisha yake yote hivyo, lakini pia ukiachana na kutengeneza sofa pia na biashara zingine anazifanya pia, anaonekana ni pia ni mtu fulani kasomea taaluma vitu kama hizo. Lakini pia niko na mwanangu mwingine pia nini kinyozi, unajua issue ni nini? Issue ni kupusha harakati kwamba wanetu ambao tumekaa bure nini, ambao tunafikiria kama pesa inakujaga tu. Oya. Pesa sio matako, kila mmoja anayo au vipi? Noma. Jambo la msingi mimi nikukumbushe tu kwamba wakati unatucheki nini unatusikilizia, usahau kusubscribe au vipi? YouTube channel yetu Sanaa na Maisha itakuwa mpango ili endelee kuona harakati kama hizi ambazo anafanya yetu. Moja kwa moja kwa mchizi wangu, naingia hapo kwa mchizi wangu ambaye yuko saluni. So anatuelekeza namna gani mwanangu kapitia nini nini, changamoto gani au sio? Lakini pia hii saluni nampa faida gani, yeye na familia, unajua? Watu wengi unakuta Mungu mimi sijaoa au nimeoa, pia ni harakati na pia ndo maendeleo yenyewe. Inakuwaje mwanangu? Kama kawa ni mzuka emba.
Shwari mwanangu, shwari kabisa, fresh.
Bwana, sasa mimi niko upande huu hapa na nini?
Ndio.
Cha kuangalia, unajua issue na support harakati au sio?
Sa
Na ndio maana unaona hapa nimevaa kinasa nini kitana sanaa nini kimetoka Mbeya Green City au sio?
ndio, ndio, ndio bosi,
Lakini Kigeita nini tuko zetu hapa tunazungumzia habari ya sanaa na maisha, ni mambo ni yale yale.
ndio kabisa.
Yeah, kwa sababu bado tunazungumzia kitaa, alafu tunazungumzia wanitu nini wanafanya.
Sawa sawa.
Mwangu unaitwa nani?
Naitwa Dionisi.
Naitwa Dionis.
Yeah.
Yeah, ni mwenyeji wa hapa Bwanga.
Mwenyeji wa Bwanga.
Ah, okay. Mwanangu, hii saluni ni ya kwako au umeajiriwa?
Ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako.
Ndio.
Ah, no, mwanangu, hongera sana kwa kupusha harakati.
Asante mwanangu.
Ah, una muda gani mwanangu hapa hivi?
Hapa nina miezi 3 nipo hapa.
Una miezi mitatu. Location na kulipa lakini maeneo ya fresh nini?
Eh, napata kidogo kidogo hivyo mwanangu.
Wateja wapo nini? Yeah, sasa mimi nataka uniambie kupitia SN 255 kwamba unawaambia nini vijana ambao wao wanataka kufanya kazi and sometimes wengine wanaweza kupewa na mtaji akaula nini.
Eh.
Unajua? Sasa nataka utuambie leo, wao unawaambia nini vijana ambao wako namna hii?
Vijana wenzangu tujishughulishe tu na huu na utafutaji, maana sasa maisha ya kijijini magumu sana, hayana pesa, ukikaa tu.
Yeah, ndio. Au sio? Yeah, sasa maisha ngoja, maisha kusema maisha ya kijijini, mbona kuna mashamba kule mwanangu?
Eh,
Lakini kuta kuna wana wafanyikazi wanakuwa wavivu.
Kulima na penyewe ni changamoto, tunalima mvua hainyeshi, tunakufa, hela yako inapotea hivyo.
Eh, au sio? Au ndo masuala ya mitaji nini?
Eh, bora unaanza na
Maana mvua inaweza ikawepo, lakini ukuta mtu alimi. Ina maana vipi mtaji hauhusiki hapo? Kwamba mtu hana mtaji au nini kifanyike ili kwamba apate mtaji?
Hapo ni kupambana tu, unapambana kulingana na uwezo ulionao. Unaanza kulima penyewe lina faida. Kuna ulimaji wa umwagiliaji, unapiga hiyo kazi, baadaye unapata kamtaji.
Okay. Kilimo cha umwagiliaji eh?
Eh, unapata huo mtaji, unaendeleza tu hivyo hivyo pole pole.
Ah, okay. Okay, sawa. Sasa kumbe kilimo pia ndo kinaweza pia kumtoa mtu, sio?
Eh, kinamtoa.
Okay, sawa. Kwa una support washikaji kwamba hata kama mvua imegoma lakini kuna kilimo cha umwagiliaji kwa maana kama kuna mito hizo sehemu eh.
Mito zimo humo bondeni, unaingia unazaa, unapiga, unaanza na bustani ya mchicha, nyanya, vitu viko vizuri asili.
Okay, umefanya nini mpaka sasa hivi mwanangu? Labda washikaji waone kwamba akisikia saluni anaona kumbe saluni pia ni maisha, kwa sababu inawezekana saluni kitu gani? So labda tuambie wewe kupitia saluni nini ndani japo ni miezi 3 tu, kuna mabadiliko gani umeona?
Ndio. Kwa kweli mabadiliko yapo. Nimeanza hii saloni. Sasa hivi kwa kweli katika familia yangu haisumbuki kuhusu hela za matumizi, kulipa kodi nalipia kupitia hii saloni. Hadi leo hii nataka nimeshalipia ploti huko, nataka nianze na kujenga pori.
Oh yeah.
Yeah.
Mwana amelipia ploti mwanangu. Oh sasa kumbe nini? SN 255 kama kawaida mgoma za name chako mzigo Super Genius. Tuko mtaani, ndio maana nikakwambia hivi. Niko mtaani kwa maana ya kupusha harakati afu kusema wana wanafanya nini mwisho wa siku hata wewe upate inspiration kwamba naweza nikafanya. Mwana anakuambia amelipia plot kupitia salon, lakini familia pia ilali njaa. Mwanangu, nje na salon unafanya mshukia nini?
Nje na saloni nipo mimi, nje na saloni najishughulisha na kwenda pori.
Ah, poli poli kwa mshukulia gani?
Nilikuwa nafuata mkaa.
Ah, mkaa eh.
Eh,
Safi sana mwanangu. Kwa kuna muda poli, kuna muda saluni nini fresh. Kwa mwanangu we, fresh.
ndio, ndio. Oi, oi, oi.
Sasa cha msingi sawa. Endelea kufuatilia Sanaa na Maisha mwanangu. YouTube ukicheck pale nini?
Sawa sawa.
Utakutana nao Sanaa na Maisha, utacheki utakutana na vitu kibao nini harakati zile. Lakini pia Instagram nini Sanaa Maisha underscore.
Poa boss.
Facebook hiyo Sanaa na Maisha. Eh bana, mimi nahamia upande wa pili tena kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Ngayunga.
Haya, haya, karibu.
Asante mwanangu. Sasa Ngayunga, inakuwaje mwanangu?
Haya. Bwana kama
Ngayunga the best. Nyama. Oh shit. Yeah, eh.
Yeah, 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 mzee.
Huyu mwanangu kifupi ni mwanangu ambaye anafanya harakati sana. Ukiachana na sofa, jamaa pia anachana, kula deki. Lakini pia ukiachana na kuchana, mwanangu pia anafanya shughuli zingine atatueleza mwenyewe. Sawa mwanangu, Ngayunga the best.
Yeah.
Mwanangu mimi niko hapa mimi.
Kama kawaida tunajua tena.
Mimi niko hapa naona unatengeneza mambo nini?
Sasa unajua tena mradi kitu kiende kinywani.
Au sio?
Pasipo hivyo hakuna maisha.
Sasa mwanangu umewezaje kuwa yani unaweza kufanya muziki, unaweza ukatengeneza sofa. Pia nilisikia wewe ni mwalimu, sasa bado nashinda kuelewa. Hivyo vitu vikoje mwanangu? Ni kweli au nasikia sisi kwamba pia ni mwalimu?
Ni kweli na baba, njaa si kitu cha kitoto. Njaa, njaa.
Njaa. Ah, sasa ukizungumzia njaa mimi bado mimi nabaki pale pale.
Ehe, na
Mbona vijana hata mkuta hana hata mchongo wote yani. Lakini still bado ni mvivu. So hapo tuambie hapa mwanangu, wewe una mawazo gani au kitu gani unazungumza kwa vijana ambao tuko Bongo Tanzania kodi ya jumlisha 255?
Unajua bwana, kwenye maisha kuna mambo mengi. Sawa. Kuna kijana mvivu huyu, mzee wake atapata shida sana.
Ndio.
Sababu ujana ndio yale alitengeneza maisha. Sasa usipotengeneza maisha vijana, utatengeneza maisha tena za vijana. Huu ni muda wa kuhustle safari.
Ndio.
Kuhakikisha mambo yanakaa vizuri, familia kama unayo inakaa vizuri baadaye. Baadaye usije kulaumu watoto, oh, amnipe hela, mfanyaje? Wakati mwenyewe wakati wa ujana wako kuona vitu vizuri. Kwa hiyo ni muda wa kupambana, ndio maana mimi unavyosema kuwa licha ya walimu, ehe, licha ya rapa, chapa, ehe, licha ya waamuzi wa mpira miguu.
Au sio? Ah, oya, ni maamuzi pia. Oya de. Oya noma sana mwanangu, umetisha ile mbaya.
Vile vile najishughulisha na hii kazi hapa hii kidogo. Unajua kazi, mimi nataka niseme kazi ambazo zinadili na jamii moja kwa moja ni kazi ambazo zenye hela tofauti na mshahara.
Ndio kweli.
Kwa sababu unaongea na mtu moja kwa moja, ehe, unabagani naye, hakuna bei constant. Hapo kwa mfano kuna sofa kama ile, mtu akija na 700,000, 800,000 namuuzia.
Au sio?
Kuna vitanda kama hivi, mtu akija na milioni 1 ngapi namuuzia. Na repair zipo nyingi kama unavyoona.
Au sio? Naona Tanzania kuna bonge la bedi. Hapa mwanangu kwanza lina bedi na mataa nini?
Ehe, ndani kuna bedi bedi hivi. Mataa mataa.
Oya. Ah, umetisha mwanangu. Sema kuna deki oya. Yaani unajua kuna muda nimejiuliza. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda tu ni upande wa sofa, labda upande wa rap, mwalimu, kumbe pia ni refa eh.
Luckily,
Okay, referee. Bana noma sana. So mimi kitu kimoja naomba unisaidie tu. Kwamba tunafanyaje sasa ili tuweze support harakati, kwa mfano harakati za muziki, wewe unatoa wazo gani kwenye support harakati?
Bwana, muziki sasa hizi ni tuseme ni mgumu.
Muziki ni mgumu?
Muziki sasa ni mgumu.
Mgumu aje?
Mgumu wake sababu watu wengi tuko nje ya misingi ya muziki. Watu wengi tuko nje ya misingi ya muziki.
Ndio.
Kwa hiyo na hata wale wadhamini wasapota wengi hawajatia sana nguvu. Zaidi
Ah, kwa kiufupi unamaanisha kwamba yani issue ni kwamba tunasema management ndio changamoto.
management ndio.
Lakini unaweza kusema management, kumbe mwenyewe msanii pia ujitafuti, kwa sababu kuna muda ili watu wakuone lazima ufanye vitu kama hivyo.
No, si kujitafuta, si kujitafuta. Wanaohiti hawana IQ. Wanaohiti hawana vitu. Watu wako mitaani ndio wenye vitu.
Wako mtaani. Sasa kuna swali langu la msingi sana.
Eh. Ndio.
Kuna watu hawatumii digital platform. Yaani mtu anakwambia ni msanii lakini hana account ya YouTube, hana account Instagram.
Ehe.
Sasa unategemea nini? Mtu atakufahamu vipi wewe bila kupitia hizo platform?
Hilo ni swala la elimu.
Ni swala la kuelimisha.
Kuelimisha kama hivi unavyokuja hivi unavyo hivi watu wanajua, kumbe kuna moja mbili tatu.
Majengo lazima. Ah, okay. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuwapa elimu kwa bana, hebu unatakiwa uwe na zile platform kwa namna ya kuendelea kujitambulisha, sio?
Tuendelee kuwapa elimu. Eh. Eh.
Eh bana, sasa ni mwalimu wa shule ya msingi sekondari?
Ah, bana ni swali gumu hili. Mimi mwalimu wa shule ya msingi bwana.
Ah, shule ya msingi.
Eh.
Ah, mwanangu hilo umetisha sana unajua.
Mwalimu wa shule ya msingi.
Na taifa hili unajua limejengwa na walimu pia.
Ah, maana bana, kazi ngumu sana.
Eh?
Kazi ngumu sana.
Ni kazi ngumu? Hapana sasa.
Sasa
Useme kazi ngumu wakati ndio hivyo ndio Mwalimu Nyerere mwenyewe akajenga taifa huko.
Ndio, lakini sasa unajua ulipo ndio kama hivyo unavyoona.
Kwa hiyo tumeachiwa urithi. Eh.
Tunapambana pambana mdogo mdogo, lakini sasa ili uweze kumiliki magari, uweze kuwa na maisha mazuri kiasi walimu sio kazi.
Eh.
Inaweza kusaidia.
Eh bana, umesikia maneno? Kazi ya walimu sio kazi. Ili umiliki magari una utajiri lazima ufanye nje na walimu. So mimi niko hapa hivi.
Nje na walimu of course.
Sasa mwana atatuambia moja kwa moja kwamba yeye anafanyaje kuhusiana na namna unaweza kupata sofa. Yaani ili upate sofa unafanyaje? Mambo mawili tofauti kama
Bwana, mimi kupata sofa kwanza na deliver mikoa yote Tanzania yani.
Yeah.
Mikoa yote ukioda kwanza kwa bei nafuu. Mimi hapa mtu akija kwangu hapa anatengeneza sofa kwa bei nafuu. Mimi mtu akiwa na 500,000, 600,000, 700,000, hela alionayo mfukoni mimi ndio natengeneza sofa. Hadi sofa la 100,000 hapa linapatikana.
Kuna mambo mengi.
Sina mambo mengi. Cha msingi ni yeye tu, gharama zake na kusafirisha tu.
Ah, okay. Hebu wakumbushe ni wapi hapa?
Hapa niko mitaa ya Bwanga, Bwanga Chato Geita, Bwanga Chato Geita, tuko hapa tunafanya biashara kama hizo.
Ni majengo.
Tunajishughulisha. Mimi na almost na kazi nyingi. Nimesema pamoja nina uamuzi wa mpira miguu nachezesha.
Kwa hiyo kule TFF wananitambua pia ni mwalimu nafundisha shule ya msingi vile vile ni coach wa mpira miguu, handball, hiyo tuna training vile vile na ofisi kama hii ya kutengeneza masofa hapa angalau unapata maisha kidogo.
Oa.
Nimesema mwanzo sio nani walimu pasipo kujiongeza huwezi ukatoboa, utaishia kulalamika tu mishahara migumu, mishahara midogo, mishahara midogo.
Wewe mwanangu mbaya sana wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo tena. Vile vile ni trap hapa na chala chala kidogo.
Wewe trapper nini? Trapper. Oh yeah, ladies and gentlemen, kama kawaida mgo by the name Jack MC.
Yeah, my brother.
So usisahau hivyo. Lakini kumbushe tu kwamba issue kubwa kabisa ni kwamba tuko tunapusha harakati, lakini pia tunawakumbusha nini vijana wa Bongo Tanzania, kodi ya jumlisha 55 kwamba kufanya kazi ndio kila kitu. So tumezungumzia habari ya mambo mengi sana. Lakini nataka atuambie mshikaji kabla ya kwenda kutuonesha ile tunasema akapera au vipi bila beat nini aka flow. So atuambie anapatikana kwa namna gani hii, ni kwamba wale wateja wanaweza wakampata inakuwa fresh. Tuambie mwana.
Ni bwana anapatikanika mitandaoni kote, na Facebook Faza Ngayungwa pale, Faza Ngayungwa.
Fadha Ngayungwa. Ah.
Ehe, namba yangu ya WhatsApp unapata 0784 033631. Narudia 0784 033631 unanipata pale WhatsApp.
Basi.
Instagram pia unanipata Faza Ngayungwa.
Oh yeah.
Ehe, nani TikTok pia unanipata Faza Ngayungwa. X unanipata pia Faza Ngayungwa. Kwa hiyo mitandao yote nipo tu, haina shida yoyote.
Eh.
Ila kwa mawasiliano zaidi namba yangu yapo juu hapo, Ngayungwa the best. Unapata vitu vikali kama hivi.
Okay.
Hapo ndio nipo jikoni naanza kutengeneza tengeneza hapa.
Anaona kabisa namba hizi hapa juu. Au sio? Eh bana, noma sana, ishi humo kwenye namna ambavyo amekuelekeza unaweza kumpata. Sasa mimi mwanangu kitu kimoja ni kwamba kupitia SMB 5 huyo. Oa, mimi napenda sana wanangu ambao wanafanya muziki.
Ndio.
Lakini ni vile ambavyo kama tumezungumza hapa kwamba vijana wengi imekuwa kama vile wanasema hawaonekani, kwamba kwanza kuna management, yani kwamba kuna wadau hawapushi hizo harakati, lakini pia inaonekana kwamba pia hata elimu ukosefu kwamba namna gani digital platform inaweza kuhusika namna ya kuweza kupush kazi zao. Yaani kuna kijana hana Facebook account, hana Instagram account, YouTube account. Sasa unajiuliza kijana namna gani wale wapi yani makiki. Unajua zile. Hasa moja kwa moja. Wewe Ngayungwa, sikia mwanangu. Umefanya ngoma mpaka sasa umefanya ngoma ngapi? Maana mimi nakumbuka ngoma moja mwanangu ushafanya sina mwana mmoja hivi kama ulikuwa kwenye sili kwa sijajua ni baharini ni ziwani hivi sijui ile unajua ni cheki nikasema mwanangu mbaya sana.
Hiyo ilikuwa ndani ya Ziwa Victoria mjizoni tunapianga pale.
Ah, hapa hapa okay. Ah, Geita hii.
Ziwani huko sasa.
Ah, sasa ziwa si nimeingia pia hapa Geita. Sawa Geita.
Geita hii ya ndani huko ndani kwenye meli meli huko nini.
Ah, okay sawa. Ile ngoma inaitwa nikumbushe.
Ile ngoma inaitwa Ni Wewe.
Inaitwa Ni Wewe. Ulifanya mwanangu mmoja ndo nani?
Kwa jamaa wangu mmoja anaitwa Jpa.
Anaitwa Jipa.
Jpa.
Ah, kwa hiyo wanaweza kuipata pale digital platform ukaipata
Ukiingia tu pale YouTube unaipata, na ukiandika Jpa song Ni Wewe feat Ngayungwa the best unanipata pale, unaipata kabisa.
Eh.
Ngoma kali kabisa, amefanya producer mkubwa, amefanya VM. Kwa hiyo ngoma ina issue za kutosha kabisa. Kwa hiyo kama hujaipata, ingia pale uione pale, uone mwanangu mwenyewe hapa.
Eh.
Nimefananisha sasa Zeweni na vitaweza sofa, Zeweni na ikichana, vitu vitu tofauti au vinafanana.
Eh. Eh. Alafu inasemekana wanangu wanaochana ni watu fulani wanakuwa na flag cheese yani.
Ah, mimi nakunywa furaha.
Wanasema wanapenda muziki wako anakuwa anafanya happy muda mwingi cheese.
Sasa unachanaje na kuona huzuni kwa sababu upate shida, uchana kama unavyoongea tu.
Au sio? Eh bana noma, sasa mwanangu sikia.
Ndio.
Ukiwa unafanya harakati ufanye fanya kapela moja.
Oh yeah, oh yeah, your style yako man sina kabisa.
Oh, oh yeah, oh yeah.
Kata na mdundo wako ndio maana wasifika.
Yeah. Yeah.
Cheki umbo lako na nyuma na katika kila siku kitete hadi na wewe seka.
Hey. Hey.
Mgeni sitamani chumbani nimekuweka.
Akapela.
Wanadonge la macho na jiji la wafunika. Wewe nimekupata wache ndio amefanya mambo kumbe mambo bam bam kula ngada kula bia.
Shit.
Ama bebe bang swaga swaga zako zuri zuri wako unanifanya nifurahi.
Eh. Ah, kudada de.
Yeah man.
Aya.
Au sio?
Oh yeah.
Ah.
Eh bana ni Mbita ndo jumlisha kama kawaida ngoma za nani chako super jina niko hapa. Eh bana, cameraman. Iko hivi, jambo la msingi tunamaliza hivyo, lakini kitu cha msingi sasa mimi nikukumbushe, naenda pale YouTube andika Sanaa na Maisha na kwa mpango, lakini pia pale Instagram ni Sanaa na Maisha underscore, Facebook ni Sanaa na Maisha na kwa hivyo. Ciao.